Serikali imeandaa miongozo kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa elimu maalumu na jumuishi nchini. Miongozo hiyo ni mwongozo wa usimamizi wa uendeshaji wa taasisi zinazotoa elimu maalum na jumuishi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wa mwaka 2020-2021, mwongozo wa ujenzi wa majengo ya serikali yanayozingatia wanafunzi wenye mahitaji maalum ya mwaka 2020 na mwongozo wa lishe shuleni wa mwaka 2021. Hatutakubali mtoto wa Kitanzania akose fursa ya elimu kwa sababu ya changamoto za kimaumbile. Tutafanya kila tunaloweza. Mawaziri wamesema hapa tumetoa fedha nyingi kwa ajili yenu. Tutaendelea kutoa fedha kujenga mazingira wezeshi ili watoto wetu wa mahitaji maalum wote waweze kwenda shule. Na hii ndio sababu tumeendelea kujenga uelewa kwa jamii kuhusu utambuzi, uandikishaji na uchukuaji wa hatua stahiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa ngazi zote za elimu kupitia vyombo vya habari, makongamano na majukwaa mengine ya kimataifa na kitaifa. Nawaomba msome kwa bidii, mpate elimu, baadaye mbele kila mmoja achague nini anaweza kufanya. Serikali yenu ipo, itakuja kuwaunga mkono kwa yale ambayo mtataka kufanya. Upo usemi wa wenzetu wazungu wanasema, disability is not inability. Focus on what you can achieve despite your physical challenges. Kwamba kuwa mlemavu hakuna maana kwamba huwezi kufanya kitu. Angalia kile unachoweza kufanya na pambana na hizo changamoto zake, pamoja na changamoto ulionayo ya maumbile, lakini unaweza ukafanya. Kwa niwaombe sana watoto wangu, wekeni jitihada katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anawawezesha kuyafanya pamoja na hali zenu.